Huku taifa likisherehekea sikukuu ya Leba, wakazi wanaoishi katika barabara iliyo katika daraja la Wembly eneo la Ruiru hawana sababu ya kutabasamu baada ya kuamkia janga hili. Kujaa kwa mabwawa yaliyo karibu na eneo hili kunadaiwa kusababisha mafuriko na kutatiza shughuli za usafiri katika kipande cha barabara hii.
Hii barabara hapa iko excess tena, naona daraja imebebwa na maji, so hiyo inakuwa changamoto kubwa sana hapa kwetu sasa. So hapa itani cost for long, juu ita take long sana kuzunguka kurudi ile side nyingine.
Kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mali huku ikihofiwa zaidi makazi 500 yamesombwa na maji.
Hivi unavyoona hapa, daraja imekatika kwa sababu msongamano wa maji umekuwa mwingi kuliko vile maji yanavyotoka. Hivyo ile damu ambazo ziko kule Tatu, maji ambayo yana collect Tatu City, kule prisons, kule BTL, twende mpaka kule ambapo ni Jack Ridge, yote yanakusanyika mahali hapa. Maji yanayokuja ni mengi kuliko maji ambayo yanatoka. Hivyo yakisongamana hapa, wenye wako katika maeneo haya, wenye wamejenga huku ndani, wote maji yanarudi kwao.
Wakati huo huo, wakazi wanaotumia na wanaoishi karibu na barabara ya Kangundo wanakabiliwa na hatari ya kuporomokewa na daraja hili.
Daraja lenyewe linatingika na linatingika kwa njia ambayo kwamba wale ambao kwamba wanajua madaraja pengine wanaweza sema madaraja huwa yanatingika kwa urefu, lakini kuna vipande vya hii daraja vinavyotingika kuenda mbele kurudi nyuma. Yaani inaashiria hatari iliyoko katika eneo hili.
Taki tunaomba serikali ya Machakos, kujeni mapema, kujeni mapema mwangalie daraja imekatika, inatingika.
Daraja inatingika tingika, na pale katikati watoto wamesimama huko, watu wakubwa, watu.
Hatutaki kupoteza maisha. Hii barabara inabeba gari nzito sana, haswa gari za kubeba mchanga zinapitia hapa katika hii daraja. Gari nzito sana za kubeba watu zinapita hapa. Sasa hatutaki kupoteza maisha ati kesho.
Kulishuhudiwa msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Thika baada ya wenye magari kulazimika kutumia njia mbadala kufuatia barabara hiyo kujaa maji.
Kuna watu wengine walikuwa mbele yangu mi na walikuwa wanasonga tu wanaenda. Kidogo kidogo wanazimikiwa, mtu anasimama. Hivyo hivyo hivyo. So hivyo ndivyo nilikwama. Maji ikaendelea kuongezeka, ikapanda mpaka nikafunikwa kabisa, ikafunika yote. Na ikaanza kusongesha gari. Jamaa
Watumizi wa barabara hiyo wanaitaka serikali ibuni mikakati thabiti ili kuondoa changamoto hiyo ambayo wanasema imepunguza shughuli za biashara.
na watu wa Kenha walikuwa hapo, na hata hizi mawe kama wangetoa mawe za pande ile maji ingepita. Lakini sasa unaona hakuna hizi za kukata barabara, hakuna tumikato ya kutoa maji.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiwataka Wakenya wanaoishi maeneo yenye hatari ya kusombwa na mafuriko kuhamia maeneo salama, huku wanaoishi katika makazi duni wakitakiwa wajiandae na mipango ya serikali wa nyumba za bei nafuu. Wakati huo huo, mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli imetoa onyo kwa wamiliki wa vituo vya kuuza mafuta ambao wameathirika na mafuriko kufunga kwa muda ili kuhakikisha usalama wanaopata huduma katika vituo hivyo. Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.